WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Medicated Soap ina mchanganyiko maalum ambao huondoa harara, chunusi, muwasho, upele na hufanya ngozi yako kuwa nyororo.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.
WanawakeLive. WanawakeLive. WanawakeLive.
Mtazamaji, uhali gani popote pale ulipo, nina imani uko salama kabisa. Na mimi pia, ndio maana tuko hapa kama kawaida kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la maendeleo ya wanawake wa Tanzania mbele. Na kikubwa ndani ya WanawakeLive ni kuhakikisha kwamba hakuna mwanamke yeyote anayepaswa kukata tamaa, haijalishi unapitia changamoto zipi. Ni kupambana. Nikisema kupambana namaanisha kupambana kufa na kupona. Yaani ni mpaka ukate pumzi ndio unyamaze au ndio urelax. Lakini kama una pumzi, una afya nzuri, endelea kupambana na changamoto yoyote. Na nakukumbusha, changamoto siku zote ndio fursa. Kwa hiyo usilalamike, usilielie, usipige mayowe, hapana. Komaa, simama ili changamoto zako ziwe fursa kwako. Hiyo ndio WanawakeLive au Mwanamke Live. Karibu sana. Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria. Katika programu yetu tunapewa sapoti kubwa kabisa na QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, lakini vile vile Family Detergent pamoja na Family Medicated, bila kusahau Virutubishi Tanzania, lakini vile vile Wekeza wanatuambia tuwekeze elimu kwa watoto na sio ajira kwa watoto. Na mwisho tunao Foreplan Clinic, hao wanakuambia kama una tatizo la uzazi na umejaribu kuzunguka huku na kule hujapata tiba, hebu jaribu tiba asilia na tiba mbadala. Na wao ndio magwiji na mabingwa wa hilo eneo, wako pale Ilala Bungoni. Kwa hiyo karibu sana kwenye kipindi chetu cha leo. Yako mengi kama kawaida. Mwanamke piga kazi naona inazidi kupata waumini wengi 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 sana. Na sisi tunaendelea, na tulikuwa kule Kisarawe, lakini vile vile safari yetu ya Tanga ilikuwa ndefu, ilikuwa nzuri. Tulitembelea maeneo mbalimbali. Usikose, tunaendelea kukuonyesha na kukuletea kile ambacho tulikifanya kule Tanga. Pamoja na hayo yote, Bwagamoyo imekaribia, usikae mbali, nikukumbushie tu ni wapi, tarehe, yote hayo mazuri unapata ndani ya show moja ya kijanja kabisa matata, kipindi pendwa WanawakeLive.
WanawakeLive.
Karibu tuanze kipindi cha WanawakeLive. Tunaanza na safari yetu ya mkoani Tanga. Kule tulikwenda kwa ajili ya kukuza uelewa wa masuala mazima ya kuwekeza elimu kwa mtoto badala ya ajira kwa watoto. Tuliongozana na wenzetu kutoka shirika la Kiwohede ambao kwa pamoja tukishirikiana na WanawakeLive, kazi yetu ndio hiyo, kuhamasisha jamii, kuielewesha jamii, kukuza uelewa wa jamii juu ya umuhimu wa elimu kwa mtoto badala ya ajira. Sasa kwa wale ambao wiki iliyopita hatukuwa pamoja, hebu tumsikilize kwa ufupi kabisa mkuu wa kitengo cha elimu, jinsi ambavyo kitengo chake kinafanya kazi. Lakini ilikuwa lengo ni kukuendelea kukupeleka katika shule ambazo tulipita. Lakini kwenda shule bila kumsikia mkuu wa kitengo cha elimu kama hatukuwa pamoja, tutakuwa tumekudhulumu kidogo. Hebu kwa ufupi msikilize Bwana Simon.
Upande wa elimu tulikuwa na jukumu la kusajili watoto wa aina tatu. Kuna watoto wa shule za msingi, watoto wa sekondari na watoto wa MEMKWA. Tutakiwa tupate watoto 2000 wa shule ya msingi na tutakiwa pia tupate watoto 1000 shule za sekondari na watoto 750 upande wa watoto wa MEMKWA. Kwa upande wa elimu, lengo kubwa sana ilikuwa ni kupata watoto ambao walikuwa wanatumikishwa, kuwatoa kwenye utumikishwaji, kuwarudisha shuleni. Ndio ilikuwa lengo kubwa sana. Kwa hiyo kwa mfano utasikia nimeongea habari ya MEMKWA. MEMKWA hawa ni watoto ambao waliacha shule, pengine walikuwa darasa la 3, darasa la 4, darasa la 5, pengine wakaenda kufanya kazi mbalimbali. Na kwa hapa Tanga, kazi kubwa ambazo watoto wamekuwa wanatumikishwa sana sana kwa hapa Tanga mjini ni kwenye uvuvi. Na kwa wilaya Muheza, kwa sababu wilaya Wekeza kwa Tanga tunafanya kazi wilaya tatu, Tanga, Korogwe na Muheza. Kwa Muheza sana sana watoto wamekuwa wanatumikishwa kwenye uchumaji wa machungwa. Ni shughuli ambayo imekuwa inawatoa watoto madarasani, wanakuwa wanafanya hiyo kazi. Na kwa wilaya ya Korogwe sana sana ni kwenye chai pamoja na vibarua. Kwa jambo kubwa sana ambalo tumefanya kama mradi wa Wekeza ni kuwarudisha watoto madarasani.
Na utakumbuka pia kwa Tanga kumekuwa na tatizo sana la utoro. Ya mradi umefanya kazi kubwa sana, watoto wamerudi shule, na kitu kikubwa sana ambacho kimehamasisha watoto waweze kurudi shule ni vile vitu ambavyo mradi wa Wekeza umekuwa unatoa. Kwa upande wa shule ya msingi tumekuwa tunatoa sare kwa maana ya shati na kaptura au shati na sketi. Tumekuwa pia tunatoa daftari 10 kwa kila mtoto, tumewapatia mabegi, tumewapatia mkebe na tumewapatia kalamu. Na kwa upande wa sekondari kilichoongezeka kwa hivyo ambavyo nimevitaja ilikuwa ni nusu ya ada, tulilipia sehemu ya ada. Kwa sababu watoto wengi sasa walikuwa wanasema hawezi kuja shule kwa sababu wazazi wao hawana uwezo. Kwa hiyo baada ya kuwapatia hivyo vitu, hata watoto wengine ambao walikuwa wanasikia tu hizo taarifa, basi walijisikia vizuri na wao waje wapate sehemu hiyo ili waweze kuendelea na masomo. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho tumeweza kukifanya. Labda pia niongezee, tumetoa mafunzo kwa walimu. Tumetoa mafunzo kwa walimu, mafunzo ya aina kama 4. Kuna mafunzo tunaita healing class, kuna mafunzo tunaita teaching methodology, kuna mafunzo tunaita ASA, na pia kuna mafunzo tunasema subject based. Haya mafunzo yamewasaidia walimu, yamewasharpen, yamewanoa. Yani kama kisu unasema hata kama unakatakata nyama lazima sasa ukipitishe kwenye jiwe. Kimewanoa, na mtakapofika kule mashuleni mtasikia ninyi wenyewe kwamba shule zimefanya vizuri. Unakuta kwa mfano shule ya Mkurumile ambako mtaenda kule Muheza walikuwa wanakuwa wa 50 kiwilaya, lakini mwaka huu wanasema wamekuwa 17. Kwa ni kitu fulani kizuri. Jambo lingine tulilofanya ni upande wa kamati za shule. Kamati za shule tumewafundisha namna gani ya kutengeneza mpango kazi, namna gani ya kuendesha shule zao, namna gani ya kusimamia na kufuatilia mienendo pamoja na ufaulu na maendeleo ya shule zao. Na wamefanya mambo mengi sana. Kwa mfano shule ya msingi Jambe ambako pia mtatembelea, walifikia pahala kamati za shule wanaongea na wazazi kuhamasisha wazazi wakalima, wamelima shamba la mtama. Mtaona mkifika kule, na ule mtama sasa unatumika kama chakula kwa ajili ya watoto. Kwa hiyo na watoto kwa kuwa na chakula, na alafu mtaona mkifika huko Jambe, kuna sehemu nyingine watoto wanasema wamekuwa hawaendi shule kwa sababu hawana uhakika wa chakula nyumbani. Sasa ili kusikia shule kuna chakula, mtoto mwingine anakuja shule tu kwa sababu anajua atapata chakula. Kwa hiyo kwa namna fulani tumeweza kufanya hivyo.
WanawakeLive.
Baada ya yeye kutuelewesha kuhusu kitengo chake cha education, tuliweza kutembelea baadhi ya shule. Mojawapo ni shule ya msingi Jambe. Karibu uweze kuwasikia.
Mimi jina langu ni Bakari Kasim Muhindi, nikiwa mwenyekiti wa kamati ya shule ya Jambe.
Shughuli za kamati ni nini?
Shughuli za kamati ni kuangalia maendeleo ya shule na kama kuna matatizo madogo madogo yanayojitokeza kuyaweza kuyakabili. Endapo tunayoyamudu tunayasolve kama kawaida, ambayo yanabidi tuyapeleke mbele tunayapeleka mbele na tunaendelea kama kawaida na walimu.
Unaweza kutuelezea nini kuhusiana na mradi wa Wekeza hapa shuleni?
Mradi wa Wekeza zaidi ni kuangalia watoto ambao wasiojimudu kuweza kusaidiwa na mradi wa Wekeza, kupewa vifaa kama vile begi, vitabu, uniformu, viatu, kalamu na kadhalika na mengineyo, kwa sababu huko nyuma wengine walikuwa wanashindwa kwa sababu ya vifaa labda pengine walikuwa vinawapiga chenga, lakini toka vimekuja Wekeza kwa kweli na kuwezeshwa, kwa kweli kidogo mabadiliko yamebadilika. Wameweza kupata vifaa vile na wameendelea zaidi kiasi.
Katika mradi wa Wekeza mimi ni mwalimu wa klabu wa CRC. Ndani ya klabu hiyo tunazungumzia utumikishwaji wa watoto. Watoto wafahamu haki zao na wajibu wao wakiwa nyumbani na shuleni. Tangia tumeunda hizo klabu, mabadiliko yaliyopo kwamba wanafunzi wamefahamu haki zao na wajibu wao na jinsi gani wanatumikishwa au kazi wanazozifanya hii ya kutumikishwa au sio ya kutumikishwa.
Hizi klabu za Wekeza ambazo umeunda mashuleni, kuna changamoto zipi ambazo wanafunzi huwa wanazielezea ambazo zinaweza wakati mwingine zikawafanya wasije shuleni?
Changamoto ni hizo za kuambiwa labda naenda mashineni, ni lazima usiende shule, labda kaa na mtoto nyumbani, mimi niende shambani. Hizo zote ilikuwa tunasimamia ndani ya klabu kwamba lazima wawe wanakataa kwanza, wanajua haki yao kwamba ni haki ya kwanza wao ni kupata elimu. Kitu kingine ambacho tunawafundisha kwenye klabu, wanapofanyiwa matendo mabaya nyumbani, wa kwanza kumpa taarifa ni mwalimu wa klabu. Baada ya hapo mwalimu wa klabu ndo anafuatilia na anatoa taarifa kwa mwalimu mkuu, inapelekwa mahali inapohusika.
Kwa jina naitwa Bakari Mwinjuma Sesige, mwalimu mkuu shule ya msingi Jambe iliyopo kata ya Kiomoni, Tarafa ya Chumbageni, wilaya ya Tanga, mkoa wa Tanga. Mradi wa Wekeza ulianza kazi mwaka 2012 katika kata zetu Tanga ziko tatu. Kwa hiyo mimi katika kata ya Kiomoni. Katika kata ya Kiomoni, kwa shule yangu ya Jambe unasaidia watoto 49, kwa kiume 23, kwa kike 16. Vile vile na MEMKWA wako 23, wa kike 8, wa kiume 15. Watoto wangu wanasaidiwa mabegi, madaftari na viatu. Vile vile walimu wangu wamepata semina mbalimbali ambazo zinahusiana na mbinu za kufundishia, ustawi kwa wanafunzi na jinsi ya kuziunda klabu pamoja na kuzilea. Kwa hiyo kupitia mbinu mbalimbali walizopata walimu, shule hii ilikuwa inashika nafasi ya mwisho Tanga vijijini. Mwaka 97 ilikuwa 0, 98 0, mpaka 2000 ikawa ni 0. Mwaka 2001 ikatoa mwanafunzi mmoja. Mwaka 2002 ikatoa mwanafunzi, ikatoa wawili, ikaenda tena 0. Ilifikia mwaka 2010 wanafunzi kwa 49 wakatoka 8.
Hapo Wekeza walikuwa washaingia?
Wekeza walivyoingia kwetu mradi kamili, yani halisi, ilikuwa ni 2014 nikiwa mimi kama mwalimu mkuu. Kwa kutoka kwa wanafunzi 26 wafanya mtihani wakafaulu 21. Kwa kutoka na nafasi ya 39 kiwilaya tukaenda mpaka nafasi ya 15.
Hayo ni mafanikio makubwa sana.
Na vilivyosaidia kufanya hii hali ni sheria ndogo ndogo, lishe mashuleni, kwa sababu kupitia Wekeza kamati ya shule iliwezeshwa wao, kamati ya shule kama kamati ya shule walilima wazazi walilima shamba wenyewe kwa kutumia harambee. Wakalima shamba heka 3, wakapanda mtama. Kwa hiyo shule ikawa wanafunzi wanakunywa uji saa 4 na viazi ambavyo wamevilima. Kwa hiyo maana mwanafunzi akitoka saa 4 haendi nyumbani, arudi nyumbani saa 8 sababu anapata uji na anapata viazi pale. Kwa hiyo anaendelea na masomo kama kawaida. Sasa chengine changamoto zilizopo sasa hivi, maana mradi unaondoka. Lakini sasa ni kwamba wanatakiwa mara kwa mara hizi kamati zinazobaki ziwezeshwe ili ziweze kufuatilia yale ambayo malengo ambayo yamewekwa na mradi kama mradi. Vile vile changamoto nyingine kwa serikali. Serikali sasa hivi mashuleni lishe hakuna. Kwa mahudhurio nao yanakuwa sio mazuri. Kama vile kwa sasa natakiwa serikali wananchi nao wachangie
Sasa hivi tuna serikali mpya ambayo inasema elimu bure. Itakuwaje tena mahudhurio yawe hafifu?
elimu bure, lakini bado ile pesa ambayo inatolewa haikizi malengo ambayo yanatakiwa. Kwa mfano sasa hivi mpishi ananidai. Ni maana swala la uji nimelisitisha kwa sababu wazazi hawachangii, kwa sababu serikali haijatoa hela ya lishe. Na hela ya maji pia ni mtihani na unga unga tu. Kwa sasa ni kwamba inatakiwa serikali ili kama elimu bure, kama elimu bure watakiwa hivi vitu vyote, kwa mfano lishe, kuwa na chakula kabisa, kiwezekana serikali watoe fungu ili
Kwani hiyo elimu bure ina mipaka ipi? Na mwanzo kabla haijatangazwa elimu bure hali ilikuwaje?
wakati haijatangazwa elimu bure wazazi walikuwa wanachangia
Wanachangia nini?
michango mbalimbali. Kwa mfano sisi hapa kwetu walikuwa wanachangia 1200. Hii 1200 maji inalipa maji bili ile, inalipa mpishi ambaye anapika uji, na ile nyingine inanunulia unga. Kwa hiyo hakuna hicho kitu sasa hivi.
Kwenye elimu bure si serikali inatoa pesa inaletwa huku?
Kwenye elimu bure serikali inatoa hela na ina vifungu vinne. Kuna utawala, kuna michezo, kuna ukarabati wa miundombinu ule. Unaona? Sasa ukiangalia ile pesa kama pesa, kwa mfano hapa mimi naingizwa 158,000. Nikigawanya kwa sababu ile pesa inatakiwa utumie kulingana na kitu kinacho kwa ukarabati labda ni 49,000. Kwa na karabati vile inatakiwa vikarabatiwe. Siwezi kuchukua kupeleka kwa nini? Kwenye lishe. Sasa pale ni kwamba kwa mfano unga nitanunua na nini? Siwezi kununua unga. Siwezi kulipa maji naweza nikachukua mpaka tumeelekezwa pale. Ya maji pale unaweza kuchukua. Lakini ya lishe hakuna. Kwa sababu tunakadiria kwamba 1200 ile, kwa mfano 1200 inalipa mpishi. Mpishi kwa anapopika mpishi kwa tunampa shilingi 1000. Kwa hesabu kama ni siku 22 zile ni 22,000 hiyo. Tunakuja tunanunua unga. Tunakadiria labda kilo 5 labda kwa siku. Zile za ule unga ambao anakula mtoto pale. Kwa sasa hivyo vitu haviwezi kufanyika sasa hivi. Kwa hivi mfano nina mtama. Kwa mfano mimi na bahati nzuri ninalima. Mwaka uliopita nilikuwa na gunia 5 za mtama na viazi nilikuwa na matuta 200 ya viazi. Sasa yale alinisaidia wakati tunavuna viazi, kwa mzazi akawa anachangia kusaga tu. Kwa sababu tumeshalima, maana pale mzazi ni kusaga, au na kitu kingine cha kuchangia ule unga. Kwa kama ilikuwa ni 500 tunasaga, tunakuwa sasa hivi hivyo haviwezekani. Na mzazi hawezi kumkurupusha, tunaomba Mchango. Wazazi wanataka, lakini sasa sisi tumesitishiwa na siwezi kuwaita kuambia fanye kitu fulani mpaka agizo litakapotoka kunako kwa watu wanaohusika.
Na agizo linatoka serikalini kwa sababu walisitishwa pia ishu ya michango.
Michango hamna, yani elimu ni bure. Kwa sasa inatakiwa labda kutoke mwongozo mpya. Kwa hivyo, kwa tumeelekeza kwamba tusifanye chochote, tusifanye chochote. Na wakaguzi wa kando walinitembelea pia waliniambia hicho. Mpaka upate maelekezo kutoka na kamati ya shule pia wao wanakielewa hicho.
Baada ya kuzungumza na mwalimu mkuu pamoja na timu yake kwa maana ya viongozi ambao wako katika mradi huu wa Wekeza, tulipata wasaa wa kuzungumza na wanafunzi.
Nawekeza, nawekeza.
Elimu, ajira, ajira. Asanteni sana. Sasa kama dada Toi alivyonitambulisha au Auntie Toi alivyonitambulisha, mi napenda watoto sana na napenda watoto wenye bidii, wanaojifunza kwa bidii yale wanayofundishwa. Na mimi hapa leo nataka nisikie kutoka kwenu kuhusiana na haki za watoto. Wangapi wanajua haki za watoto? Si mmefundishwa haki za watoto? Wangapi ambao wanakumbuka haki za watoto ni zipi? Waje kutuambia.
Mtoto ana haki ya kusikilizwa au kupewa malazi bora, mavazi na chakula. Asanteni.
Makofi makubwa sana.
Naitwa Athmani Malumbo, nasoma darasa la 5. Haki ya mtoto ni kupata elimu.
Mpigieni makofi makubwa kabisa. Haki ya mtoto ni? Haki ya mtoto ni? Haya, tusikie mwingine anasema ipi tena tofauti.
Kwa jina naitwa Jumaa Idi, nasoma darasa la 7. Haki ya mtoto ni kulindwa.
Mpigieni makofi. Haki ya mtoto ni pamoja na kufanyaje? Watoto, ajira. Haya, tunataka sasa tusikie utumikishwaji wa watoto ni nini, si ndio? Haya, karibu tueleze.
Kwa jina naitwa Juma Salim Bakari, nasoma darasa la 7. Utumishaji wa watoto kama kufanyisha kazi ngumu.
Jamani, kuosha nyumbani vyombo ni sawa au si sawa? Kumsaidia mzazi ni sawa au si sawa?
Mjipigie makofi kwa jinsi mlivyojibu vizuri, mlivyoshiriki. Safi safi.
Watoto kwanza, ajira. Watoto kwanza, ajira.
WanawakeLive.
Mtazamaji, kumbuka project nzima ya Wekeza inasapotiwa na serikali yetu ya Tanzania. Tuliweza pia kupita katika ofisi ya serikali na kumpata mdau ambaye anafanya kazi kwa karibu akiwakilisha serikali katika mradi huu wa Wekeza. Naye ana yapi ya kuzungumzia kuhusiana na mradi wa Wekeza?
Asante, naitwa Imam Semkiwa. Mimi ni afisa ustawi wa jamii halmashauri ya Tanga, lakini pia ni mwakilishi wa mradi wa Wekeza kwa halmashauri au wanaita focal person.
Kwa upande sasa wa serikali, huu mradi mnaweza mkauongeleaje ikiwa umebaki mwaka mmoja wa umalizike? Pengine nyinyi mnaona kwamba umeweza kuongeza impact yoyote?
Mradi kwa kweli niseme kwa mwaka mmoja uliobaki ingefaa labda kutokana na ufanisi wa mradi huu na matokeo ambayo yameonekana kwa mradi huu, ingefaa labda iongezwe tena, lakini sio iongezwe muda. Tungeomba hata iongezwe kwamba iwe coverage, kwa sababu coverage ilikuwa ni ndogo kutokana na uwezo wa mradi. Lakini matunda ambayo tumeona kwenye hizo kata tatu ni makubwa ambayo tungependa kabisa ienee labda hata ikave Tanga nzima.
Labda unaweza ukatupa kidogo hayo matunda unayoyazungumzia ambayo yameonekana kutokana na mradi huu wa Wekeza.
Matunda ni kwa mfano, nikianza labda kwa upande wa vijana. Kuna vijana wengi ambao wamepata elimu ya ujasiriamali, lakini kuna vijana ambao wamepata elimu ya ufundi ambayo ni standard, ambayo ni ya VETA, wamesomeshwa VETA. Tukija kwenye masuala ya elimu, kuna watoto ambao walikuwa wameacha shule, wamerudishwa shule na mradi, lakini pia Wekeza imeweza kufacilitate kusaidia yani madarasa yale tunaita MEMKWA Kwa hiyo vitu vingi, kuna vikoba mbalimbali vimeanzishwa, kuna miradi ya kilimo ambapo vikundi vimeanzishwa kwa ajili ya kilimo, kuna watu wamesaidiwa mashine za kufanyia hizo kazi, lakini kikubwa wamepewa elimu ya kilimo, kuna mashamba darasa. Kwa hiyo kuna vitu vingi. Kwa mfano tukienda sehemu kama Mapojoni unakuta wakulima wameelimishwa kuhusu mambo ya miogo, lakini pia wamewekewa mashine ya kuchakata miogo. Kwa hiyo ni msaada mkubwa kwa jamii mradi. Lakini kwenye coverage tungependa iongezwe zaidi. Yaani kwa mradi wa Wekeza sisi tunasema wamefanya kitu, kwa sababu elimu ya utumikishaji wa watoto sasa hivi imekuwa inafahamika sana kwenye zile kata ambazo mradi upo. Kwa hiyo unakuta kuna watoto wengi ambao walikuwa wanatumikishwa, lakini wengine walikuwa kwenye hatari ya kutumikishwa, mradi umewasaidia kwa njia moja au nyingine. Kwa hiyo hicho ndo ambacho serikali sisi tunashukuru kwa mradi wa Wekeza. Lakini kama ni kitu kizuri, tungependa na hizi kata nyingine ambazo hazikupata mradi ziweze kunufaika nazo. Ndio.
Haya basi, wamekusikia, maana hiyo ndio ilikuwa ushauri wako.
Sawa, nashukuru. Ni na lingine kidogo kwamba Wekeza pia tunashukuru miradi ambayo inakuja halmashauri inavyofanya kazi. Mradi mzuri ni ule ambao unashirikisha halmashauri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kama ambavyo wanafanya Wekeza. Tunashirikiana nao halmashauri kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kuanzia tathmini ya mradi tulifanya nao, kuanzia uandikishaji wa mwanzo tulifanya nao, na shughuli zote za mradi zinazofanyika na sisi halmashauri tunashiriki. Hiyo inatupa sisi kujua kwamba kinaendelea nini na huu mradi uko kwa ajili ya wananchi wetu. Kwa sababu miradi mingine unakuta inafanyika lakini watu wa halmashauri hamshiriki. Mwisho wa siku mnaletewa kwamba kuna mradi ulikuwepo, tunaomba maelezo, wakati sisi watu wa halmashauri wenyewe hatufahamu. Lakini kwa Wekeza setting ya huu mradi tumeipenda kwa sababu ni mradi ambao unashirikisha wataalamu wa halmashauri. Kila kitu kinachofanywa lazima watu wa halmashauri washiriki. Kukiwa na mafunzo yoyote wanatumia watu wa halmashauri, kukiwa na vikao vyovyote halmashauri, hata kama hatuhusiki basi tutajulishwa kwamba kuna kikao fulani, kukiwa na wageni tunaambiwa wamekuja kufanya kitu fulani. Kwa hiyo na sisi tunatoa taarifa chini kuanzia ngazi za kata mpaka juu kwamba kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo ukiniuliza mimi kwa mfano, nafahamu shughuli za Wekeza, nafahamu Wekeza imefanya nini kwenye wilaya hii, lakini ukimuuliza tena mjumbe wa ile timu ya kuzuia utumikishaji wa wilaya, naye pia anafahamu kwa sababu ni watu ambao tunashirikishwa na mradi.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Asante sana.
Mwanamke, nguzo ya familia, mwanamke, kioo cha jamii, mwanamke, alama ya ushindi, mwanamke, pambo la hii dunia.
WanawakeLive inaletwa kwenu na QFL Magodoro Dodoma.
Family Medicated Soap ina mchanganyiko maalum ambao huondoa harara, chunusi, muwasho, upele na hufanya ngozi yako kuwa nyororo.
Poplan Herbal Clinic, suluhisho la matatizo yako yote ya uzazi.